Hongera kwa kuwepo hapa.
Asante sana.
Leo ni siku ya kumbukizi, siku ya faraja ya tasnia. Neno lako ni lipi kama mtumishi wa Mungu?
Mimi ndio maana nimefika kwa sababu tunathamini vipawa na kazi walioifanya katika nchi yetu. Wasanii wote, kila eneo, katika kila mtu aliyechangia alichangia katika eneo lake. Kwa hiyo tunawaombea baraka familia zao zilizopo duniani, na kitu kama hiki kinapofanyika ni faraja kwa familia, kwa sababu huwezi kuwa katika familia na ukazaliwa na ukawa faraja au ukawa kipawa kilichofaidia nchi alafu na taifa likanyamaza. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wote wanaosimamia jambo hili, ukianza na ndugu yetu Steve Nyerere, Mungu akubariki sana. Wasanii tunawathamini, na sio tu wakiwa hai, na hata wakifa mchango wao unathaminiwa. Kwa Mungu abariki na abariki familia zao.
Jana ulikuwa na mkesha mkubwa sana, lakini leo umeitikia wito. Ukaribu wako na Steve Nyerere alipokupa mwaliko, ilikuwaje mapokezi yako?
Namshukuru Mungu. Kwanza Steve ni ndugu yetu, amekuwa ni ndugu wa karibu katika kila jambo. Kama nina jambo lolote nikimwambia mara moja anafika hata kama ni nyumbani. Lakini vile namba 2, hili ni jambo ambalo linagusa taifa zima kwa habari ya wasanii. Wasanii wetu, mimi pamoja kwamba ni mchungaji nafahamu, na wengine tumekuwa nao karibu, na kama wamelala hatupaswi kunyamaza, lazima tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini pia na wengine waliopo wajue kwamba hata wakifanya kitu katika taifa, hata wakiondoka bado watakumbuka.
Tukio kama hili linatukumbusha nini kiroho?
Kiroho ni muhimu sana kujua. Unaona, watu wote kwenye Biblia walioandikwa wanakumbukwa kwa sababu walifanya vitu. Kwa hata katika dunia, tunapokuwa duniani, lazima tujue vipawa vyao, na kibibilia ni kwamba una ile tuzo iliyowekwa ndani ya mtu au kipawa. Biblia ni kipawa ni kitu cha thamani, kila kinapogeuka kitakufanikisha. Kwa hiyo tunakumbuka vipawa vyao, na kibibilia ni muhimu sana kila mtu ajue kipawa ni kitu cha thamani, kitumie kipawa chako.
Tunakushukuru sana.
Amen.
Kusema hayo, naomba sasa nimuite Bulldozer atupe japo mawili matatu na wale wasanii wetu waje. Asante sana.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Mheshimiwa Ally Hapi, Mungu akubariki sana. Na kiongozi pale, Mungu akubariki sana. Na meza yote kuu, Mungu awabariki. Nashukuru sana kwa kunialika ndugu yetu Steve Nyerere. Hili jambo linawezekana mtu mwingine akaliangalia juu juu, lakini ni jambo zito sana kama viongozi wetu walivyosema hapa. Mungu awabariki sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu mashehe. Mungu awabariki sana. Basi kwa ufupi tu nitaongea, najua mengi yameongelewa. Ninachoamini, ukiwa na kipawa au ukiwa msanii kwenye jambo fulani, Mungu amekupa kipawa, hata kama utakuwa umelala haupo duniani, kipawa chako kitaendelea kuongea tu. Haleluya. Na uzuri wa kipawa na hii tasnia yenu inagusa watu wa dini zote. Haijalishi huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Mwingine anaweza akashangaa Bulldozer yuko hapa leo. Nyinyi mmepita level ya kusema mimi niko dini, niko dini. Mnagusa wananchi wote. Mimi nakumbuka tangu hapo nyuma kuna watu mpaka leo nawakumbuka, nilikuwa nawafuatilia. Na nimemwona hapo Shalbalo, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nafurahi sana nikimwangalia mzee Majuto, Shalbalo, lakini pia wengine mko hapa, nilikuwa napenda kumsikiliza FEROOZE. Yuko wapi sijui FEROOZE, kama nimemwona. Ubarikiwe, simama kidogo. Kale ka wimbo kake kale ka kwa heri ni kwa heri ni kwa heri. Ameaga lakini yupo bado. Haleluya. Tunategemea uendelee kuishi na tunategemea kipawa chako usikae, lazima kiinuke zaidi. Mungu akikupa kitu amekupa. Wewe unachotakiwa kufanya usikate tamaa. Jipe moyo, endelea mbele. Usisubiri kutiwa moyo na watu, jipe moyo mwenyewe. Biblia haisemi utiwe moyo, inasema jipe moyo. Watu wanaweza kutia moyo lakini wengine hata kuvunja moyo. Kwa habari ya kufanikiwa, jipe moyo mwenyewe, lazima utainuka. Kwa ninacho muomba Mungu siku ya leo, kila msanii katika jambo hili ambalo ndugu yetu Steve Nyerere, unaweza kufikiria aliwaza nini, lakini hii faraja ni kitu muhimu sana. Hakigusi tu familia za watu hawa, kinagusa taifa zima, na sio taifa zima. Sanaa imevuka mipaka ya kitaifa. Kuna watu mko hapa leo, lakini mna mashabiki nchini Kenya, mna mashabiki nchini Uganda. Leo ukiwa hapa nimeona kuna bango la anaitwa Chameleone, eh? Sijui kama anakuja, ameshakuja, lakini yuko anakuja Tanzania. Ni sawa sawa na sisi watumishi wa Mungu. Mimi nikiwa mtumishi wa Mungu sio tu hapa Tanzania, hata nikivuka Uganda bado ni aposto, nikivuka Kenya bado ni aposto, nikienda South Africa bado ni aposto. Lakini ukiwa kwenye uongozi wa kiduniani kama vile ni mbunge, mkuu wa mkoa, ukivuka mkoa au ukivuka nchi imeishia pale. Lakini usanii hata ukivuka bado wewe ni kipawa chako kinafanya kazi. Kwa kama mtu wa Mungu hapa Mheshimiwa Ally Hapi alivyoongea, walienda China wakakuta museum mpaka wasanii. Mimi naomba hayo yafanyiwe kazi. Kumbukumbu hizo zisiishie hapa tu. Ili jambo liloanzisha kiongozi wetu pale Steve, naomba lichukuliwe kwa uzito na mawazo yapanuliwe zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitaenda kuomba kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Zaidi sana ninaomba nyota yako ikang'ae. Kila mmoja uliyefika leo, nyota yako ikang'ae. Mungu akupe kibali mbele za watu, Mungu akupe kibali mbele za watu wakuu, na Mungu akupe kibali mbele za watoto, Mungu akupe kibali mbele ya vijana, Mungu akupe kibali kwa watu wa rika zote. Ukawe na kibali katika kazi yako ya sanaa, ukawe na kibali katika kazi yako ya uimbaji, ukawe na kibali katika kazi yako ya uchekeshaji, ukawe na kibali katika kila eneo. Nimekuja na mtumishi wa Mungu pale kutoka Canada, rafiki yangu Pastor Peter. Simama kidogo tu watu wakuone, pungie mkono. Nikasema twende ukasalimie wasanii na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini alipokaa pale akawa ananikumbusha, anasema nilipokuja mwaka juzi MC Pilipili tulikutana na alimuona, lakini leo hayupo. Kwa lazima tujue kinapofanyika kitu kama hiki, faraja ya tasnia, hata wewe ambao uko hapa, msanii yoyote, mtu yoyote wa sanaa, unatiwa nguvu kwamba kumbe hata nisipokuwepo kazi yangu itaendelea na faraja itaendelea. Pigie Yesu makofi. Kwa mimi nawabariki, pamoja na kwamba nilichoka, nilikuwa kwenye mkutano wa usiku, lakini nilipopigiwa simu kwamba kuna jambo hili, nafikiri mwaka jana pia nilikuja, nikasema ninakuja hata kwa dakika 5 tu, lakini nibariki wasanii niondoke. Lakini pia ndugu yetu Steve Nyerere ameniomba niwaombee. Wako wapi wale? Naomba mje hapa.